Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wale ambao walikuwepo nasi kuanzia Jumapili na wakawepo pamoja nasi katikati ya wiki, kuna hatua ambazo tumezipiga katika somo ambalo tumeanza nalo ile Jumapili. Lina kichwa kinachosema Roho ya Yane na Yambre katika juu ya neema uliyopewa. Roho ya Yane na Yambre juu ya neema uliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Nitafanya kama kuweka summary ndogo ambayo itatupa msingi wa kuendelea katika wiki ambayo tutaianza tena asubuhi na jioni katika ibada zetu za morning na evening glory. Cha kwanza kabisa na cha msingi unachotakiwa kufahamu, kwa nini mchungaji anazungumza habari za Yane na Yambre. Kwa nini tunajifunza habari za Yane na Yambre? Ni kwa sababu Mungu amefunua jambo hili kupitia kinywa cha mtumishi wake Paulo akimwelekeza Timotheo kwa habari ya nyakati za mwisho. Kwa hiyo hizi changamoto za nyakati za mwisho, ukikutana nazo, usipozielewa namna ya kudili nazo, zinaweza zikakuharibia kabisa. Na wakati mwingine nimeona kabisa watu wakitoka kwenye reli kwa sababu roho hizi zimesimamishwa kwenye maisha yao. Roho ya Yane na Yambre. Unaweza ukasikia watu wakilizungumza kwa sababu tumekwisha kulisoma tayari. Fungua kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3, tutasoma mstari wa 8 alafu nitarudi mstari wa kwanza ili kukukumbusha kidogo, alafu tuendelee mbele kwa kile ambacho tunapaswa kujifunza. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 8. Ninaomba tusome kwa pamoja pale kwa sauti zetu kwa nguvu kabisa, tusome. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 8. Naomba tusome kwa nguvu. Tusome tena kwa nguvu, ni kama vile hatuna Biblia, eh? Ndio. Anasema kama vile Yane na Yambre walivyopingana na nani? Na Musa. Yane na Yambre walivyopingana na nani? Yane na Yambre walivyopingana na Musa. Anafananisha ili tukio na nini? Ukiangalia pale mlango wa mstari wa kwanza anasema hivi, tusome vizuri tena pale nitakusomea. Anasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za nini? Za hatari. Anasema siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari sana. Fahamu jambo hili. Na hizi nyakati za hatari anazifafanua namna ambavyo zitakuwa. Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ndio sifa ya nyakati za mwisho, nyakati za hatari. Watu watakuwa wanajipenda wenyewe. Yaani watu watakuwa wanajijali wao. Hakuna anayekutazama, anajijali yeye. Bwana asifiwe. Alafu anasema jambo la pili, anasema watakuwa wenye kupenda fedha. Na nikakwambia hapa hata hela ya sadaka watapiga tu, hawana mchezo nayo. Wanapenda fedha. Manake hela inayopita kwenye mikono yao haiwezi kufika inapotakiwa kufika. Lakini wako razi watoe uhai wa mtu ili wapate fedha. Bwana asifiwe. Wako razi wafanyaje? Watoe uhai wa mtu ili wapate fedha. Lakini kama Biblia inazungumza mtu atajipenda mwenyewe, alafu tabia ya pili inakuwa ni kupenda fedha. Hebu piga hesabu mahali popote ambako unafanya kazi, alafu kuna channel za hela zinapita kwako, hazipiti kwa mtu mwingine, na tuko kwenye nyakati za mwisho, unafikiri anawaza nini kwako? Bwana asifiwe. Lakini jambo la tatu anasema wenye kujisifu.
Wenye kujisifu. Wenye kujisifu. Jambo la nne anasema wenye kiburi. Wana kiburi cha uzima kuliko unavyofikiria. Jambo la tano anasema wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio na shukrani. Alafu anasema wasio safi, wasiowapenda wakwao. Kuna watu wana miaka kama 10 toka alipotoka huko Mwenda Kulima Kahama, alipozaliwa hajawahi kurudi. Kwa nini? Alipokutana na watu wa Bariadi akaona amemaliza maisha, hakujali wa kwao wala kufanya nini. Inatokea misiba, bado yuko anadunda mjini, anasubiri afe azikwe, na moyoni mwake anaongea anasema, hakuna aliyewahi kufa akatupwa, nikifa nitazikwa. Kiburi cha uzima, tabia za nyakati za mwisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu anasema wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali. Mwambie mwenzako wakali, wasiopenda mema. Bwana asifiwe. Anasema ni wasaliti, wakaidi, wasiopenda mema, wasiopenda mema. Alafu anazungumza anasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Anasema wenye mfano wa utauwa. Unanielewa vizuri? Lakini kitakachokusaidia ukishasikia hayo ni kufahamu kwamba tuko katika nyakati za mwisho, nyakati za hatari, ambao waigizaji ni wengi kuliko unavyofikiria. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Sasa Paulo anamwelekeza Timotheo juu ya kanisa ambalo anakuwa nalo. Umeona hilo kanisa lilivyo? Umeliona hilo kanisa? Umeliona hilo kanisa? Alikuwa analiongoza nani? Timotheo. Na ndilo ambalo ninaliongoza leo. Kuna wasiopenda mema kwa wengine, si ndivyo eh? Wana kiburi, Bwana asifiwe, watukanaji. Na ndiyo maana Paulo anamsisitiza Timotheo, anamwambia we fahamu hizi ni tabia za watu katika nyakati za nini? Za mwisho. Ni tabia za watu. Sasa kwa sababu ni tabia za watu, wewe jiangalie sana, jiangalie sana. Watakuwa wanajipenda wao kwa wao, wanajali maslahi yao. Na nikasema moja ya tabia kubwa ya hii roho, sasa ndo ule mstari wa 8 anafananisha hii tabia na wakati wa Musa. Asema hizi tabia zinapojikusanya zinaumba kitu kinachofananishwa na Yane na Yambre. Na Yane na nani? Na Yane na Yambre. Anasema hii roho ya Yane na Yambre ilimpinga Musa. Sasa wengine wakisikia Yane na Yambre wanafikiri kwamba ni majina ya watu. No, sio majina ya watu. Zile ni nickname, kama vile unavyojiita AKA. Kwa hiyo ile ni nickname ya wachawi. Kwa hiyo unapoona kama vile Yane na Yambre walivyompinga nani? Musa, ndivyo na hawa wanavyopambana kukupinga. Kwa hiyo hawa kwa sura ya leo utakutana na wanaokutakia mabaya, sio wa mbali, ni watu wa kanisani au ni watu wa ofisini kwako, tena uliowaamini na kuwapa nafasi. Bwana asifiwe. Wakala mpaka kiporo chako, lakini hawajajali hicho. Ndo hao wanasema kazi yao ni kupingana na ukweli. Yaani hawajawahi kukubali. Ngoja nikwambie mtoto Mungu, usifikiri kwamba kuna watu wamekubali kwamba wewe umeolewa hata kama uko kwenye ndoa. Hawajawahi kukubali. Bwana asifiwe. Hawajawahi kufanyaje? Hawajawahi walishiriki kabisa kwenye ibada ya harusi Na walicheza kale kakwaito kanasema tiri ti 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 ti, wakakacheza, si ndivyo? Lakini mioyo yao bado hawajakubali kwamba umeolewa. Kuna watu ambao wanajua una kazi, lakini moyo wao haujawahi kukubali kama una kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema vitu viwili vya muhimu unavyotakiwa kuviangalia ni hichi. Roho ya Yane na Yambre inapambana na neema juu ya mtu. Kwa hiyo anaposema kama Musa alivyopingwa na Yane na Yambre, maana yake anataka kutuambia Musa alikuwa na neema, lakini ile neema iliyokuwepo juu yake Yane na Yambre hawakuwahi kuipenda. Tunaelewana? Tunaelewana? Yaani wewe una kazi, lakini kuwa kwako na kazi hawajawahi kufurahia. Kwa hiyo kama hawajawahi kufurahia, wataanza kukupinga kidogo kidogo. Mara unashangaa ni vidonda vya tumbo vinakupiga, kazini umelala hujaenda. Mara unashangaa sijui ni nini. Yaani ili mradi tu usifanye kile ambacho unatakiwa ukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni nyakati za mwisho. Nikasema hii roho ina tabia ya kupambana na ukweli. Lakini tabia ya pili ya hii roho ni kushambulia identity yako. Inaharibu utambulisho wako. Bwana asifiwe. Inaharibu nini? Utambulisho wako. Lakini roho hii sasa nataka nitazungumzia kwenye kipengele kidogo ambacho kinawatesa watu psychological. Kipengele hichi ni kwamba roho hii ina tabia ya kukudunisha, inakudunisha au inakudogolesha. Umeelewa? Inakufanya kuwa nini? Duni na kukudogolesha. Kwa nini? Ina uhakika ikikufanya kuwa duni, reaction yako inaweza ikakutenga wewe na Mungu. Si tunaelewana kanisa la Bwana? Si tunaelewana kanisa la Bwana? Nimesema ina tabia kukufanya nini? Kuwa duni. Na inawadunisha walio na neema. Mwambie mwenzako, inawadunisha walio na neema. Inawadunisha walio na nini? Na neema. Haidili na wengine, inawatafuta wenye neema alafu inawakandamiza. Inawakandamiza. Kwa nini nasema inawakandamiza na inawadogolesha wenye neema? Tutaangalia mifano kadhaa. Ninaomba twende kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 5, Kutoka mlango wa 5, Kutoka mlango wa 5. Utanielewa tu. Kutoka mlango wa 5 mstari wa 2. Nitaanzia mstari wa kwanza na wa pili. Kutoka mlango wa 5 mstari wa kwanza na wa pili. Kwamba hii roho ina tabia ya kukudunisha, na ukiingia kwenye huo mtego ukawa duni, umeisha. Biblia inasema hivi, Farao, okay, hata baadaye Musa na Harun wakaenda wakamwambia Farao. Musa na Harun wamepewa neema na Mungu, wakatumwa kwa Farao. Waliambiwaje? Nenda kamwambie Farao, Bwana Mungu asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Jambo la kwanza la msingi unalopaswa kuliangalia ni hawa watu wametumwa na nani? Hawa watu wametumwa na nani, si ndivyo? Musa na Harun wametumwa na Mungu. Wanaambiwa hivi, nenda kwa Farao, mwambie Farao aachilie watu wangu. Nimekwambia Yane na Yambre ni roho ya kichawi inayofanya kazi kwa mtu, haiwezi kufanya kazi nje ya mtu. Kwa hiyo hii roho ndio iliyoingia kwa Farao wakati anaambiwa wape watu wangu ruhusa waende, wape watu wangu ruhusa waende, ikagoma. Nikasema ni mfano unataka kuhamishwa ofisi, na unapohamishwa ofisi B kuna neema. Kwa hiyo bosi aliyeko kwenye ofisi A akiipokea barua yako ya uhamisho anagoma kukuhamisha. Alafu unakuta barua imetoka wizarani. Swali langu, Kati ya wizara na mkurugenzi nani ana nguvu? Unajiuliza kwa nini mkurugenzi amegomea barua? Hamjawahi kukutana na hilo? Barua imetoka wizarani, anaigomea mkurugenzi. Mtu mwingine anaweza akasema mkurugenzi ana nguvu kuliko wizara, lakini haijawahi kutokea mkurugenzi kuwa na nguvu kuliko wizara. Bwana asifiwe. Ila nini ambacho kinampa mkurugenzi kiburi? Ni ile spiriti ya Yane na Yambre, ambayo ndio iliyompa Farao kiburi cha kuwazuia Israeli wasiende. Umeelewa? Ni nini ambacho nataka kusema? Sio kwamba hauna neema. Mgeukie mwenzako mwambie sio kwamba hauna neema. Mwambie tena sio kwamba hauna neema. Mwambie kuna namna Yane na Yambre wanakuzuia. Umeelewa? Unaniuliza ni nini kilichotokea katikati? Ni ile roho ya Yane na Yambre isiyopenda ukweli, isiyopenda wengine wafanikiwe. Sasa hebu jiulize, kwa mtu ambaye hapendi usogee, ni nini ambacho anakifanya kwako? Umeelewa? Na ndiyo maana wakati Farao anaambiwa na Musa, Mungu amesema, mwambie mwenzako Mungu amesema, wape wanangu ruhusa wafanyaje? Waende. Kitu cha kwanza alichokifanya ni kuwafanya Musa na Harun kuonekana ni duni. Na ndo kitu cha kwanza ambacho shetani anakifanya kwa watu wengi sana. Kwa hiyo alipomwambia Mungu amesema, Farao akasimama, kwa sababu nyuma yake ana kiburi nyuma yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ina tabia ya kumdunisha Mungu wako. Na ndiyo maana mazingira mengi tulionayo, Mungu wetu anatengenezewa mazingira ya kufanyika duni ili tumwache. Lakini kwa wanaojua kuhusu nyakati za mwisho, hata kama Mungu wao atafanywa duni, lakini bado atamwamini Mungu wao. Na mimi nakuombea hiyo roho katika jina la Yesu. Haijalishi wamekuonea kwa sababu ya Kristo, ila usimwache Kristo. Nyakati za mwisho hayo watayafanya. Na watu wengine wameingia gharama, wamefukuzwa hata kazi na wachawi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ila Biblia ina taarifa juu ya watu ambao wanatembea na roho ya Yane na Yambre. Yeyote ambaye amesimama akiongozwa na Yane na Yambre kukufanyia ubaya, Biblia inasema hawataendelea sana. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, wote waliosimama kinyume na wewe ni wengi, si wachache. Wengine mnaishi nao mpaka kitanda kimoja mnalala nao, ila hawajawahi kukuwazia jema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kanisa la Bwana? Nimesemaje? Nimesema hivi, wengine mpaka mnalala nao, ila hawajawahi kuwawazia jema. Ndani yao wanatamani uharibifu juu yako. Lakini atukuzwe Bwana, yeye ambaye hataruhusu wa kunyanyase mpaka mwisho. Kuna wakati utafika haki yako itarejea tu. Kuna wengine wamedhulumiwa haki zao, wameondolewa kwenye nafasi zao, na wale waliowaondoa kwenye hizo nafasi wanajivuna. Una tabia moja, ukishaona neema ndani yako huwa unalazimisha ile neema isizae. Sasa wanafanyaje ili neema isizae? Jambo la kwanza, ikiwa ni mchungaji Prosper, si ndio mchungaji mimi Prosper, si ndivyo? Jambo la kwanza watakalolifanya, watanitafuta kwenye ulimwengu wa roho. Moja, wanaweza wakanitengenezea mazingira ya kukinai kazi, yani mimi niwachukie nyie. Kwa hiyo kila nikija kanisani nikiwaangalia tu ninaona huu usharika sio wangu wa kuweza kufanya kazi. Mungu atusaidie. Ninamsaidia mtu ambaye tayari ameingia kwenye mtego wa adui. Kwa nini ameingia kwenye mtego wa adui? Ni kwa sababu ya kile alichokibeba. Shetani hajali, anaweza akakuharibia hata ndoa kwa mpango huo. Unashangaa ni mtu ambaye mlipendana naye sana miaka 10, miaka 8, miaka mingapi kwenye ndoa, alafu ghafla ukimwangalia hivi mara unaona kama kambwa fulani, ukiangalia hivi unaona kang'ombe fulani, ukiangalia hivi. Sasa unajiuliza imekuwaje mtu ambaye nimekuwa naye kwenye mahusiano nikampenda, leo namuona ana sifa za ng'ombe. Sijui kama people wananielewa.
Sijui kama mnanielewa. Umeelewa? Nini kitu anachokifanya? Anakudunisha, yani anatengeneza mazingira ya uduni kwa nani? Kwa yule unayemfikiria. Kwa sababu maandiko anasema hata Herode alivyomuona Yesu mwenye neema ili aweze kummaliza, kwa sababu Herode alikuwa anaenda kimwili, hajui kwamba hili jambo ni la kiroho. Herode vita alionayo na Yesu ni juu ya kitu kinaitwa nini? Ufalme. Umeelewa? Wanasema hivi, ukitaka kumuua paka mpe jina baya. Ukimwona tu anakatiza, sema paka mwizi yule. Mbwa fyu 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 fyu, unashangaa mbwa wako naye hapa. Ndicho kitu ambacho shetani anakifanya kwa watu wenye neema. Sasa wakati anamdogolesha Yesu, yeye alikuwa anafikiri kwamba anapigana vita vya kimwili. Kumbe Yesu hayuko mwilini, Yesu yuko rohoni. Kwamba wewe nidogoleshe, lakini hili jambo imeandikwa ya kwamba nitauonja msalaba, nitapigika msalabani ili watu wapate nini? Ukombozi. Sasa ondoka kwa Yesu, njoo kwenye position yako. Sawa sawa. Huyu mtu anaitamani kazi yako. Anafanya nini ili kukuyumbisha? Kwa hiyo sasa nikasema mfano mchungaji, la kwanza atakalolifanya, watacheza na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wakati wanaweza wakakuletea mpaka ndoto. Bwana asifiwe. Na hichi kitu watu hawajui. Unaweza ukalala usiku, alafu wakati umelala unaona mume wako anakuja na kunyonga. Ukiamka asubuhi unaanza kusema mume wangu mchawi. Sasa ukishaanza kuona hizo dalili, angalia vizuri kwenye ulimwengu wako wa roho. Maanake kuna watu wanachezea hatima yako. Kuna watu tayari wamesha kuona mbele. Wameshagundua huyu mtu kwa spidi hii anakuwa bosi. Huyu mtu kwa spidi hii anakuja kututawala hapa. Hawawezi kukubali ukawatawala. Sasa kitabu cha Wagalatia kinatufundisha kwa habari ya watumishi wawili au mtumishi mmoja na wengine 12. Maanake kuna Paulo pamoja na Petro na wenzake wangapi? 11. Sasa ndio kitu ambacho nataka nikufundishe kwamba sio kila mlango kwako utabarikiwa kama mwingine anavyobarikiwa. Sasa kuna mtu mwingine akisimama kwenye ualimu, yani neema yake ndio ipo. Unakuta mwalimu amepiga suti, mwalimu ana gari na ana heshima kuliko unayoitarajia. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ninachomuomba Mungu bana, ukishajua mahali pa baraka yako, Mungu akuheshimishe na kuombea Mungu akuheshimishe. Unajua kuna watu wanakupaga kitu ili kikumalize, alafu kumbe ndo kinakufanikisha. Hata Yusufu aliuzwa ili wakifikiri wamemmaliza, kumbe wamempa waziri mkuu. Kuna vitu mnavipokea ni vya kuwauza, ila Mungu anawapa neema ya kuwa. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuangalie hapa kidogo katika kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 6. Anasema hivi, lakini wale wenye sifa ya kuwa wanacheo, sema wale wenye sifa ya kuwa wana nini? Wanacheo. Wenye sifa ya kuwa wanacheo. Hawa watu wenye sifa ya kuwa wanacheo wanapendaga sana kuabudiwa. Na hata ukienda kanisani, wale wenye sifa ya kuwa na hela wanapendaga sana kuabudiwa. Na huwa wanaamini kwamba kazi ya kanisa haiwezi kwenda bila wao. Wakiona chochote kinafanywa wanakaa mbali. Mimi nawajua, ila nawavumilia, nawaombea, kwa sababu ni nyakati za nini? Za mwisho. Kinachonisaidia ni kwamba nimejua. Anasema hao wenye sifa ya kuwa na cheo. Kuna siku niliwafundisha hapa nikasema, Mungu anapokupa neema fulani, hiyo neema sio kwa ajili yako. Neema ni kwa ajili ya kusaidia wengine. Kama Mungu amenipa neema ya kuhubiri, mimi nikijihubiria mwenyewe nitaokoka. Umeelewa? Kwa hiyo ninapopewa neema ya kuhubiri ni kukufundisha wewe. Mungu anapokupa neema ya kitu fulani ni ili kuwawezesha wengine wasionacho wamuone Mungu kupitia wewe. Wengine wakishapewa neema wanaanza kutembea namna hii.
Yaani anajiona yeye ndo ana akili ya kutafuta hela mpaka mwendo anabadilisha. Sasa hawa wenye sifa, Paulo anasema sio lolote kwangu, kwa sababu Mungu haangalii uso wa mwanadamu. Siwezi kujikomba kwa wenye cheo nikaua neema yangu. Kujikomba ni mlango wa kuua baraka yako. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Sasa sikiliza, anasema na hao wenye sifa hawakuniongezea kitu. Sema hao wenye sifa hawakufanyaje? Hawakuniongezea kitu. Hivi ukidhani machawa wana kitu wanaongezana? Ndio maana Biblia inasema nyakati za mwisho watu watapenda sifa. Kwa hiyo watapenda kuwa na machawa ili sifa zinoge. Tabia za nyakati za mwisho. Umeelewa vizuri? Lakini huyu Paulo anasema kiuhalisia hawa walionitangulia hawakuniongezea kitu. Kuna wakati ukifikiria kuhusu maisha yako, hawa ambao unawategemea hawajawahi kuongeza kitu chochote kwako. Zaidi sana wanakuletea giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Paulo amepewa neema. Ngoja nisome hapo. Anasema bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa. Sema walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa. Sema injili ya wasiotahiriwa. Maanake Paulo anachozungumza, neema niliyopewa sio neema yao. Wenyewe walipokuwa walimu, mimi nikafanywa mchungaji. Wenyewe walipokuwa wafanya biashara, nikafanywa mchungaji. Neema yangu sio neema yao. Siwezi nikapima neema yangu kwa kuangalia neema yao. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kuna watu wanapima neema zao kwa kuangalia neema za watu wengine. Na ndio maana shuleni watu waliteseka sana. Kuna mtu mwingine hata asiposoma akiingia kwenye mtihani anafaulu. Na wewe unaelewa akili yako ni kisoda. Unaanza kukaa naye. Kwenye mtihani ana 80, wewe una 20. Mmeyafanya hayo hadi kwenye maisha. Mwenzako ana 80, una 20. Mwambie mwenzako mwenye akili kisoda ajiongeze. Bwana asifiwe. Kule darasani ilikuwa ni akili kisoda, si ndivyo? Huku duniani ni upako kisoda. Ukiona una upako kisoda usiache kuomba. Mwambie mwenzako upako kisoda, tukutane Morning Glory na evening. Hatutoboi bila maombi wengine. Hatutoboi bila nini? Hatutoboi bila. Lakini wengine wapo wanatoboa bila maombi kwa sababu wanajua wanapotegemea. Si mmeelewa kanisa la Bwana? Kwa Paulo anaitofautisha neema iliyo juu yake na neema iliyo juu ya mitume. Anasema wenyewe walipewa injili ya waliotahiriwa, mimi nikapewa yasiyo nini? Tahiriwa. Anasema na wakaiona ile neema ndani yangu. Lakini angalia, japo neema ya Paulo ilikuwa si kama neema yao, ila waliona wivu. Biblia inasema akawapa, ngoja tumalizie hapo sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema mstari wa 8, maana aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa ya kuwa nguzo walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika. Anasema walinipa mkono wa kuume wa shirika, hao waliokuwa na sifa. Nisikilize, sio kila mkono wa kuume wa shirika